Tunapohubiri habari za Yesu kuokoa, Yesu kubadilisha maisha, Yesu nini, kuna watu wanabisha mpaka leo. Na sisi tunahubiri kwa nguvu, maana tumemuona Yesu akifanya ndani yetu. Tumemuona Yesu akitubadilisha. Tumemuona Yesu akifanya mambo makubwa. Wengine nilishakwambia hatukuwa watu wa hivi, tulikuwa watu wa hovyo. Neno limetubadilisha, limetufanya watu wapya. Alafu leo akwambie mtu kwamba Yesu haokoi, utamuelewa? Utamuelewa? Maana wako watu watasema, oh, utasemaje nimeokoka? Hii dunia ni kama bahari. Bahari. Rafiki, nilishakwambia kipindi kile, sisi chombo chetu kiko na Yesu.
Ndio.
Tunasafiri kwenye bahari yenye mawimbi, lakini Yesu amelala kwenye sheti. Tunasafiri kwenye chombo ambacho kinapigwa na dhoruba, lakini Yesu yupo. Ndio maana shida ikitokea tunamwamsha mwenye nguvu, tunamwamsha muweza. Na ndio maana hata corona tunaiambia waziwazi ya kwamba corona, hata uje na mawimbi yako, Yesu yupo, tutakuswitch off, huwezi kuleta shida kwenye taifa letu. Tutazidi kumwomba Mungu atulinde na hii corona. Na bahati nzuri rais wetu mwaminifu anamuogopa Mungu.
Ndio.
Ameshasema tutapambana na corona pande zote mbili.
Ndio.
Tutapambana nayo kisayansi, ndio maana tumeweka maji ya kunawa, tumeweka vitu gani, tunapambana nayo kisayansi. Ndio maana hapo mmeweka distance, vitu vingine tunatumia akili tu, distance, vitu gani kunawa, tunapambana navyo kisayansi. Lakini kiroho tutapambana nayo kimaombi.
Ndio.
Maana ili tunajua corona ni pepo, ni pepo kabisa, limebebwa na virus.